Asante sana, karibuni waandishi wa habari wa Global TV kwenye matayarisho ya mashindano ya Mnene Super Cup ambayo yanafanyika katika wilaya ya Ilala, yataanza tarehe 1 mwezi wa 8. Mashindano haya ni ya wilaya, lakini yataanza chini kabisa kwenye mitaa yetu ya wilaya ya Ilala. Wilaya ya Ilala ina zaidi ya mitaa 150, lakini ina kata 36. Kwa hiyo tutaenda kwenye mitaa na tutafanya mashindano kule, wataandaa vilabu vyao viwe 5, 10, 20, tutacheza tutafuta bingwa wa mtaa. Lakini wale mabingwa wa mtaa wa kila mitaa katika kata baadaye watacheza mashindano katika mitaa yote ili tutafute bingwa wa kata. Lakini vile vile baada ya kuwa tumepata mabingwa wa kata, tutacheza mashindano kutafuta bingwa sasa wa wilaya wa kata zote 36. Mshindi wa mashindano haya atapata kombe la Mnene Super Cup na pesa shilingi milioni 2, lakini mshindi wa pili atapata milioni 1.5 na mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 1. Nia na madhumuni ya mashindano haya ni kuendeleza mpira katika wilaya yetu ya Ilala na vipaji ambavyo tunahisi vinaweza vikapotea kwa sababu under 17 ya daraja la 4 ndio watacheza mwaka huu kwa mujibu wa taarifa kutoka TFF. Kwa hiyo baadhi ya vijana wengi ambao wana zaidi ya miaka 17 watakosa nafasi ya kushiriki katika michezo hiyo. Sasa Mnene Super Cup ameona bora aandae mashindano hayo ili kwanza kuleta burudani, kuleta amani, michezo katika wilaya ya Ilala, lakini vile vile kuendeleza soka katika wilaya yetu ya Ilala. Kwa hiyo karibuni sana, hiyo ndio nia ya mashindano hayo ya Mnene Super Cup ambayo yanataraji kuanza tarehe 1 mwezi wa 8, ila matayarisho yataanza tarehe 1 kwa ishaanza kutoka tarehe 1 mwezi wa 5, yataendelea mpaka tarehe 10 mwezi wa 6, itakuwa mwisho wa vilabu vyote katika wilaya ya Ilala kushiriki. Kwa hiyo utapewa taratibu, kwa sababu utakuwa kuna namna ambavyo ya kujiunga kula klabu, na watachangia shilingi 60,000 kwa gharama za uwanja, gharama za waamuzi na gharama zingine ambazo zitahitajika. Wao watachangia baadhi ya hizo gharama. Kwa hiyo mwisho itakuwa ni tarehe 10 mwezi wa 6. Asanteni sana na nashukuru kwa kunisikiliza.
Shoprite.